J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Tena ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 2024, Benjamin William Mkapa, mechi ya kirafiki lakini pia tamasha la wananchi, siku ya mwananchi kilele ndio leo, baada ya muda mrefu sana hamasa kufanyika na wananchi mpaka kufikia siku ya juzi usiku walimaliza ticket zote ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kuanzia kabla ya mechi. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza pamoja hapa baada ya mechi tuweze kuona matokeo yalivyo, na tunafahamu wananchi bwana wanataka kutengeneza rekodi ya kujaza uwanja na hilo wamefanikiwa kwa mujibu wa mauzo ya tiketi tayari Benjamin Mkapa ipo full house. Wananchi wanataka kuiona timu yao, wanataka kuiona timu yao live kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu michezo iliyokwisha au michezo ambayo amecheza kule Afrika Kusini ilionyeshwa, lakini ilikuwa nje ya Tanzania. Wamecheza mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye Toyota Cup na walifanikiwa kushinda goli 4-0, mabao mazuri kabisa safi la Stephane Aziz Ki, lakini pia tuliona bao zuri la Clement Mzize, bila kusahau pia bao kali kabisa la Prince Mpumelelo Dube. Hakika ni sajili nzuri sana ambazo wananchi wamefanya. Leo atakuwa nayo maajabu. Walicheza pia mchezo dhidi ya TS Galaxy, walicheza dhidi ya FC Augsburg ya kule nchini Ujerumani. Sasa leo katika dimba la Benjamin Mkapa wana mechi nyingine kwa ajili ya kuonyesha kikosi chao na mabingwa wa michuano ya Kagame kutoka pale Zambia. Hali ya Benjamin Mkapa ndiyo dhumuni langu kukuonyesha asubuhi ya leo vile ambavyo Benjamin Mkapa ilivyo, na mapema sana wananchi wamefika. Kama ilivyo siku ya jana, tuko upande wa Simba walifika mapema, leo pia wananchi wamefika mapema. Picha ambayo unaiona hapo ni mageti yakiwa bado hajafunguliwa na mabango ya mabingwa kijani kama kawaida, mdhamini ukiona pale CRDB na mageti yakiwa bado hajafunguliwa. Hapa tuko katika eneo la geti D ambao mara nyingi hata katika michezo ya dabi wanalitumia mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hapa baadaye patakuwa na foleni ya mashabiki wa Yanga kuingia uwanjani, lakini pia ulinzi umeimarishwa. Jeshi la polisi, pongezi sana kwao, kile ambacho wanakifanya tunashuhudia kila msimu, amani inakuwa inatawala. Lakini pia kitu kingine kikubwa nataka nikuonyeshe wafanyabiashara mapema sana wakiwa wameweka mabanda yao kwa ajili ya huduma muhimu zote kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa soka ambao wanafika hapa wanakuwa wanapata mahitaji yote yale muhimu, kuanzia mauzo ya jezi ambazo zinauzwa hapa za Young Africans, lakini pia hata za wapinzani wao Simba bado zikiwepo. Lakini pia kikubwa tunashuhudia mabanda ya vyakula, vinywaji yakiwepo kama kawaida, na wadhamini mbalimbali pia wakiwa wanaweka mabanda yao kwa ajili ya huduma nyingine kuendelea. Hii ndio hali ilivyo Benjamin Mkapa asubuhi ya leo mapema sana, tukiwa tumefika hapa kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Tutapiga story na mashabiki kuweza kufahamu kile ambacho wao wako nacho siku ya leo baada ya jana kuona watani zao Simba Sports Club kikosi chao vile ambavyo kilivyo, wakipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya APR ya pale Rwanda. Na tunakumbuka jana ilikuwa kwao ni furaha kwa sababu mashabiki wa Simba waliweza kushuhudia timu yao, lakini kile ambacho amekifanya Debora au Dibra vile ambavyo anaitwa, na mchezaji ambaye mwingine alishinda bao safi kabisa ni mchezaji Edwin Balua ambaye alipiga faul moja kwa moja. Hivyo wana Simba jana walifurahi. Vipi leo kwa upande wa Young Africans? Na hizi ni timu ambazo zinawakilisha vizuri katika michuano ya kimataifa. Msimu unaofuata Young Africans anaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye akiwa anataka kufika hatua ambayo anaivuka zaidi ya msimu uliokwisha akifika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, yeye ameangukia kombe la shirikisho baada ya kumaliza nafasi ya tatu katika ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, ikimaanisha ligi kuu Tanzania bara.
Lakini mwakilishi mwingine ni Azam FC ambaye jana pia alikuwa na Azamika au lile tamasha lake ambalo alifanya ilikuwa ni nchi nyingine, lakini hapa hapa Afrika Mashariki. Lakini pia ambaye anatarajiwa kushiriki katika michuano ya kimataifa na kupeperusha bendera ya Tanzania ni Coastal Union kutoka Tanga, nikimaanisha kutoka kipande cha Tanga. Sasa leo anacheza bingwa mara 30 Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo, mashabiki wao wamefika kwa wingi sana Benjamin Mkapa siku ya leo. Twende tukazungumze na baadhi ya mashabiki tuweze kufahamu nini ambacho wao wanacho asubuhi ya leo. Endelea kuwa nasi. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.